Jikimu kwa maisha yetu, waje ndugu zetu, hata wana wetu, shule wasome vilembwe na vilembwekezo. Ewe Mungu wa mema, muumbaji wetu, shule yetu Nambambo ibariki milele.
Kwa majina naitwa Seif Salum Fahali, ni mwenyekiti wa umoja wa wahitimu wa shule ya sekondari Nambambo 2010 2011. Hivyo tumekuja leo katika shule ya sekondari kuwatembelea wanafunzi ambao vidato vya mitihani kidato cha pili na kidato cha nne, na lengo kubwa ambalo tumekuja nao ni kuja kuwapa hamasa kuona umuhimu wa kusoma, na sisi kama kaka zao, kwa maana tumekuja kuwapa hamasa ya kuona umuhimu wa kusoma na vile vile kujitahidi katika swala zima la kuzingatia masomo. Lakini sisi kama wahitimu wa katika shule hii tumejivunia uwepo wa hapa, kwa maana ya kile kitu ambacho tumekivuna kutokea shule ya sekondari Nambambo tumekuja kukileta hapa leo. Lakini sisi miongoni mwetu ni wanufaika wa shule ya sekondari. Wako watumishi wa serikali ambao wanatokana na sekondari hii, wako wanafunzi ambao wana chuo wamesoma vyuo mbalimbali, lakini wahitimu wa sekondari hii, wako wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia ni wahitimu wa sekondari hii. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kuwapa hamasa wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha nne waone umuhimu wa kusoma, pia kuja kuona utekelezaji wa serikali kwa namna ya ujenzi wa madarasa. Tumeona serikali ya awamu ya sita wamejenga madarasa mengi sana, tumeona vile vile vitendea kazi mbalimbali, tumeona library ya kujisomea wanafunzi. Hivyo sisi kama wahitimu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa namna alivyoguswa na utekelezaji wa miradi katika shule ya sekondari Nambambo. Sisi kama wahitimu tunamshukuru sana, lakini sisi kama wahitimu wa 2010 2011 tupo tayari kuungana naye katika kuhakikisha tunasonga mbele katika kuhakikisha shule ya sekondari Nambambo inakwenda vizuri. Pia kile kidogo ambacho tunacho kama madaftari na peni na michango mingine kama jumuiya ya wahitimu 2010 2011 na wenzetu ambao wamaliza huko nyuma, tutaungana nao kuja kutoa na kuweka hamasa katika shule yetu ya sekondari Nambambo.
Jina naitwa Lea William Kambona, ni mhitimu wa Nambambo Sekondari 2010. Tumekuja hapa leo shule ya sekondari Nambambo ili kuwapa motisha hawa watoto ili katika ufaulu wao. Nashukuru pale tulipokuwepo padogo tulipokuwa napo tumejitoa kwa kuja kuwapa baadhi kidogo ya zawadi ili ziwasaidie katika masomo yao, pia kuwaelekeza jinsi hali ya maisha ilivyo huko mtaani ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Huu ni mwanzo. Pia tunaomba kwa wale wote ambao tuko nao mbali, ambao pia wapo karibu, tuungane, tushirikiane ili tuinue hii shule ya sekondari Nambambo. Ukiangalia katika mikoa ingine ya wenzetu, yani wana organize magrupu kama hivi na shule zao zinaenda mbele zaidi. Kwa nini sisi huku kusini tushindwe? Haiwezekani, inabidi tupambane. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye utaisikia hii ajenda ambayo tumeifanya leo, popote ulipo, tunaomba ushirikiane na sisi ili tuweze tujue tunafanyaje Nambambo ili tuweze kuinua.
Na mmeambiwa mambo mengi. Hawa ni wanufaika wa Nambambo Sekondari. Majengo haya ndio yamewaibua hawa mpaka sasa hivi wameonesha kwamba wana mafanikio fulani, si ndio eh? Kwa hiyo tutumie fursa hii tulioipata kusoma kupita katika shule ya sekondari Nambambo. Tusome kwa bidii na sisi tuje kuwa viongozi wakubwa huko mbele. Naeleweka eh? Mafanikio yako wewe huko mbele yanaanzia katika level ya shule. Hapo utakapojitoa ndipo utakapofanikiwa zaidi huko mbele. Tengeneza cheti kizuri. Kwa kipindi hicho wanamaliza division 4 ilikuwa ina thamani sana. Lakini sasa hivi division 4 haina thamani. Hata wanaochaguliwa kwenda vyuo vya kati. Yaani serikali inasema hivi, division 1 na 2 wao pekee ndo wanaenda advance. Division 3 pekee yake ndo wanaenda vyuo vya kati.
Naeleweka sijui? 4 ni sawasawa na 0 tu. Kwa hiyo tupambane, fight against 4, fight against 0, tupate 1, 2 na 3 ili na sisi tuendane na yale ambayo vipaumbele vyote vya serikali. Naeleweka sijui? Ukiwa na cheti kizuri unauzika. Naeleweka eh? Usiseme kwamba nataka nipate D2 nipate 4, unapata cheti alafu unakifungia hakina tija. Naeleweka vijana? Kwa hiyo mchukue walioeleza kama chachu, muone wao ndio role model kwenu, kwa sababu wao wamepita hapa hapa Nambambo. Mazingira haya tena ni mazingira magumu. Kipindi hicho wanasoma, hata haya madarasa mnayaona nyie hayakuwepo. Kipindi wanasoma, yani unakuta miundombinu ilikuwa ni chakavu, hali ilikuwa ni ngumu, lakini walikomaa. Nyie mnashindwa nini wakati mnapata kila kitu? Mna maktaba, mna maabara, mna kila kitu. Tumieni mazingira haya kufanikiwa.
Naitwa Arafati Musa Mwaya. Ni head boy wa sekondari, shule ya sekondari Nambambo. Leo tumepata ugeni wanafunzi ambao walipitia shule ya sekondari Nambambo. Tunashukuru kwa sisi umoja wetu wa shule ya sekondari Nambambo, tunashukuru kwa ujio wenu na tunawaahidi kufanya mazuri. Zero katika shule yetu Nambambo tutaiondoa kwa mwaka 2023. Tunashukuru kwa ujio wenu, asanteni sana.
Naitwa Nasta Jamali Mloe, ni msaidizi wa Edigero katika shule ya sekondari Nambambo. Kwa sisi wanafunzi wa sekondari ambao tunashukuru kwa ujio wenu kwa kutuelimisha kuhusu elimu, na tunaahidi kufuta division 0 na kupata division 4 chache na kuongeza division 1 na division 2. Asanteni.